Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Rados Online TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na leo ni mechi kali kati ya Yanga dhidi ya Zalan kutoka kule Sudani ya Kusini, ambapo mechi hii inachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini vile vile Yanga ana faida ya magoli 4-0 ambayo yanampelekea kifua mbele kwenda kukamilisha au kwenda kucheza katika mechi ya marudiano ambayo yanafanyika katika uwanja wa William Benjamin Mkapa. Zalan wana tabu kubwa sana kwa sababu wamekwisha tanguliwa kwa magoli 4-0. Wana kazi kubwa sana au wana mlima mkubwa sana wa kuupanda kuweza kurudisha magoli 4, lakini vile vile kuweza kupata magoli mengine ya ushindi. Najua kwenye football chochote kinaweza kutokea, lakini kwa mlima huu ambao wanao Zalan, ukweli ni kwamba mechi imekuwa ngumu sana kwa upande wao. Kabla hujaendelea kufanya chochote, basi nikwambie tu uweze kusubscribe ili uweze kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuelekea katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Zalan FC kutoka kule Sudani ya Kusini, kuna taarifa ambazo sio njema sana kwa klabu ya Yanga kutokana na majeraha ambayo yanaendelea. Lakini vile vile kocha wa Yanga ameweza kutaja baadhi ya wachezaji ambao hivi sasa wanauguliwa na majeraha mbalimbali, lakini vile vile wataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Zalan katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ambayo inaweza kwenda kuwa pigo kwa klabu ya Yanga, lakini vile vile inaweza kuwa ni habari kubwa sana ambayo inaweza kuwaumiza mashabiki wa Yanga kutokana na baadhi ya wachezaji wao kuweza kukosekana katika mechi hii dhidi ya Zalan. Katika wachezaji hao ni wachezaji watatu ambao hawataonekana katika mchezo huu wa leo. Mchezaji wa kwanza kabisa ni Bernard Morrison ambaye hataonekana katika mchezo huu wa leo kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata katika mechi zilizopita. Lakini vile vile mchezaji au kiungo tegemezi kabisa Khalid Aucho, lakini vile vile pia hawezi kuonekana katika mechi hii ya leo baada ya kuweza kuumia katika mechi ya Mtibwa Sugar ambayo dakika 20 tu ziliweza kumuonesha na kuweza kuonesha kiwango chake kikubwa sana katika mechi hiyo dhidi ya Mtibwa, lakini vile vile aliweza kuumia katika mechi hiyo. Lakini vile vile ukiachana na wachezaji hao, mchezaji mwingine ni Masud Juma ambaye vile vile aliweza kuumia katika mechi ya Mtibwa Sugar, japokuwa aliweza kufunga goli, lakini vile vile naye ameweza kupata majeraha na hataonekana katika mechi hii ya leo dhidi ya Zalan kutoka Sudani ya Kusini. Hao ni wachezaji watatu ambao wanakosekana katika kikosi cha Yanga ambacho kitaanza siku hii ya leo dhidi ya Zalan, lakini wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote wapo na afya njema kabisa. Bila kupoteza muda, niende kukutajia vikosi vya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Yanga ambacho kinacheza leo dhidi ya Zalan kutoka kule Sudan. Katika goalkeeping tunaanza na Msheri, namba 2, tukija kuanza na Dickson Job ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Djuma Shabani ambaye ameweza kupata majeraha. Lakini namba 3 Kibwana Shomari, kama jinsi ambavyo amekuwa akitumika na klabu ya Yanga, amekuwa ni mchezaji kiraka akiweza kucheza namba zote mbili, nikimaanisha namba 3 upande wa kushoto na namba 2 upande wa kulia. Amekuwa akitumia namba zote hizo na kuweza kuonesha mambo mazuri kweli kweli kunako klabu ya Yanga. Lakini namba 4 leo anasimama Yannick Bangala ambaye ameweza kuonesha kiwango kikubwa sana katika kikosi cha Nabi. Lakini namba 5 tunaye Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni faida kubwa sana ya urefu wake kutokana na washambuliaji au wachezaji wa Zalan kuwa na urefu mkubwa au kuwa na kimo kirefu ambacho kilikuwa kikiwapa tabu sana kwa kina Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Lakini leo Bakari Nondo Mwamnyeto ameanza, na ukweli ni kwamba kocha Nabi aliweza kuona mapungufu makubwa sana kutokana na ufupi au kimo kifupi cha Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job na kuamua kumwanzisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Leo katika dimba la chini kabisa, nikimaanisha namba 6, ni Zawadi Mauya ambaye ameanza katika mechi hii ya leo, lakini vile vile namba 7 tunaye Jesus Moloko ambaye amekuwa akiaminiwa sana na kocha Nabi katika mechi mbalimbali. Lakini namba 8 tunaye Shua Boy ambaye anatoka katika klabu ya Azam na hivi sasa yupo katika klabu ya Yanga. Ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi mbalimbali ambazo ameanza. Lakini namba 9 ni Fiston Kalala Mayele ambaye mechi iliyopita alitoka kupiga hat-trick ya magoli 3 katika mechi ya mwanzo kabisa, na leo anaanza kama namba 9, na ukweli ni kwamba watakuwa na kazi kubwa, kubwa, kubwa sana kuweza kumzuia mtu huyu. Namba 10 kama kawaida ni Fiston, kama kawaida ni Faisal Feitoto au Salum, Faisal Salum, akienda kwa jina la Feitoto Mzanzibari huyu akianza katika nafasi yake ya namba 10. Namba 11 kama kawaida ni Faridi Musa Malik ambaye ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana katika mechi iliyopita, na ukweli ni kwamba anastahili kuanza katika mechi hii kutokana na uwezo mkubwa sana ambao ameweza kuonesha. Na ukweli Faridi Musa aliweza kukosekana katika klabu ya Yanga, lakini hivi sasa ameweza kuonyesha kiwango kikubwa sana na leo ni zamu yake tena kuweza kuonekana katika substitution. Tukianza na Djigui Diarra ambaye ameanzia bench, lakini vile vile tunaye hapa Baka, lakini vile vile tunaye Bigirimana, tunaye Nkane, kuna Aziz Ki ambaye aliweza kufanya vizuri katika mechi iliyopita, lakini vile vile kuna Clement, lakini vile vile kuna Makambo. Na hiko ndo kikosi cha Yanga ambacho kinaenda kupambana na kikosi cha Zalan kutoka Sudani ya Kusini. Bila shaka Yanga ataweza kuibuka na ushindi mkubwa sana, tuweze kumwombea kwa sababu ndo timu pekee ambayo imeweza kushinda ushindi mkubwa. Lakini vile vile katika klabu bingwa ya Afrika Yanga anahitaji kuweza kusonga mbele ili kuweza kwenda kufanya vizuri zaidi. Nikukumbushe tu kwamba bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Rados Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kimichezo, lakini vile vile na update mbalimbali za wasanii kutoka channel yako pendwa kabisa ya Rados Online TV. Endelea kufuatilia Rados Online TV kwa matangazo mengine mbalimbali. Asante.